TBC FM.
2018 TBC FM inastua wana kitaaluma na kandili ya diplomasia katika kila siku ya Jumanne na Alhamis ndani ya Stimela saa 9 alasiri mpaka 12 jioni. Ungana naye mshika kandili Jacob Chenga hapa TBC FM.
Karibu katika Kandili ya Diplomasia.
Karibu katika Kandili ya Diplomasia ndani ya Stimela hapa TBC FM.
Vipi mambo mfuatiliaji wa Stimela, karibu katika Kandili ya Diplomasia, na hii ni Jenga Uwezo wa Hoja inayokujia katika kila siku ya Alhamis, ambapo utapata fursa ya kusikia vijana kutoka kada mbalimbali nchini Tanzania wakitoa mchango wao wa mawazo, lakini pia watapata fursa ya kuzungumza juu yanayojiri katika jamii ya kimataifa.
Hii ni Kandili ya Diplomasia.
Leo katika Jenga Uwezo wa Hoja nitakukutanisha na vijana wawili, dada Joyce Elgawesa ambaye ni mhitimu kutoka pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Nkonya Maduhu kutoka Chuo cha Diplomasia. Nikianza kwako Joyce Elgawesa, karibu.
Kwa kweli wanahitaji kinga na isipungue kwa wakati huu, inatakiwa iongezeke zaidi kulingana na mustakabali wa maendeleo yanayoendelea duniani. Tumeona hata baadhi ya mabalozi wakiuawa kutegemea na nchi husika. Of course kwa Tanzania hamna shida sana, ila kulingana na mataifa hasa za upande wa Far East, yani Middle East, kumetokea na mambo mengi yanayoendelea, na hata West Africa tumeona mabalozi wengi wakiuawa kwa namna na mazingira kutatanisha. Kwa hiyo kitendo cha kusema kwamba upunguze ulinzi kwa hao watu ni kama vile unataka kusema nchi hiyo husika kadhaa nyuma hapa kati. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa, mabalozi wasipunguziwe aina yoyote ya ulinzi. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana kwa kweli kidiplomasia na hata kijamii. Asante sana.
Shukran sana Joyce. Nkonya Maduhu, una lipi la kuongezea?
Mimi nadhani jumuiya ya kimataifa inabidi ikae chini iangalie hizi kinga za kidiplomasia wanazopewa mabalozi pamoja na maofisa wake, kwa sababu kwa mara ya kwanza walivyokutana, makubaliano yalikuwa ni kuwalinda mabalozi na maofisa wake wakiwa katika maeneo ya kazi nje ya nchi wanazotoka. Vile vile walikuwa kama mtu atavunja sheria na ni ofisa wa kibalozi, hatakiwi kushtakiwa na sheria za nchi husika. Lakini kila eneo la dunia kwa sasa hivi tunaona hizi sheria zikivukwa na zikitumika vibaya. Kwa Kiingereza wanasema wanazi abuse, kwa sababu unakuta maofisa wengine wanaweza wakaagiza mizigo mingi bila kulipia ushuru zaidi hata vile ambavyo vilivyopo. Lakini vile vile kuna vitisho karibuni, kumekuwa na matatizo mengine. Lakini kwa kumalizia tu, nadhani jumuiya inabidi iangalie jinsi ya kupunguza hizi sheria. Sawa, asante sana.
Shukran kwenu Joyce Elgawesa na Nkonya Maduhu kwa kushare nasi fikra zenu. Na sasa tuhamie katika yaliyojiri ulimwenguni, ambapo nitakutanisha pia na vijana wengine wawili, Farhia Nasor kutoka Chuo cha Kimataifa cha Kampala na Said Seif Said kutoka Chuo cha Diplomasia. Vijana hawa wawili watatueleza kwa mtazamo wao kwa nini Korea ya Kaskazini haisalimu amri kwa jamii ya kimataifa dhidi ya vitimbi vyake vya kufanya majaribio ya silaha za nyuklia mbali na kuwekewa vikwazo na Umoja wa Mataifa. Nikianza nawe Farhia Nasor.
Korea Kaskazini hawasalimu amri juu ya vitimbi na majaribu ya mabomu ya nyuklia. Hii ni kutokana na kuwa na hali nzuri ya kiuchumi, kisiasa pamoja na jeshi imara ambalo jukumu lake kubwa ni kulinda na kuimarisha usalama pamoja na amani ya nchi na wananchi wake. Licha ya kuwepo kwa nchi mbalimbali ambazo wanamiliki silaha kubwa za maangamizi kama hizo. Pia inaonyesha kuwa ni nchi ambayo iko huru na ina uwezo wa kufanya maamuzi bila kuingiliwa kati na nchi yote.
Asante sana Farhia Nasor kutoka Chuo Kikuu cha Kampala. Said Seif Said, nini maoni yako?
Sababu kwa nini North Korea mpaka sasa hivi hajaacha vitimbi vyake na mambo yake ya kujaribu makombora, ukiziangalia hizi all nine nuclear power states wame prove kwamba wameshindwa ku adhere ile principle yao waliokuja nayo. Kwa hiyo nadhani hii ndio sababu kwamba hakuna ile an active pursuit the world without nuclear kama walivyokubaliana mwaka jana tarehe 7 Julai.
Kwamba tunataka katika nchi 122 walikubaliana, walikuja na a treaty of prohibition of nuclear weapons. Kama kutakuwa na active pursuit, the world without nuclear weapons, nadhani hapo mpaka North Korea mwenyewe anaweza akajikuta amekuwa isolated, therefore hataweza kutumia hizo nuclear weapon mno.
Shukran kwenu Joyce Elgawesa, Nkonya Maduhu, Farhia Nasor na Said Saif Said kwa kushiriki nasi katika Kandili ya Diplomasia. Ulikuwa nami mshika kandili Jacob Chenga, tukutane tena juma lijalo.
Kwa maoni na ushauri tutumie kupitia barua pepe kandiliyadiplomasia@gmail.com. Pia unaweza kutufollow Instagram Kandili ya Diplomasia. Vile vile unaweza kulike page yetu ya Facebook Kandili ya Diplomasia. Unaweza kuwa rafiki wa Kandili ya Diplomasia kwa kutuma ujumbe kupitia WhatsApp namba 0753635441.